I'm going to read the book of Acts, chapter 18, from verse 1. After this, Paul left Athens and went on to Corinth. There he met a Jew named Aquila, born in Pontus, who had recently come from Italy with his wife Priscilla, for the Emperor Claudius had ordered all the Jews to leave Rome. Paul went to see them and stayed and worked with them, because he earned his living by making tents, just as they did. He held discussions in the synagogues every Sabbath, trying to convince both Jews and Greeks. When Silas and Timothy arrived from Macedonia, Paul gave him his whole time to preaching the message, testifying to the Jews that Jesus is the Messiah. When they opposed him and said evil things about him, he protested by shaking the dust from his clothes and saying to them, "If you are lost, you yourselves must take the blame for it." Narudia tena. I just repeat. If you are lost, you yourselves must take the blame for it. I am not responsible. From now on, I will go to the Gentiles. So he left them and went to live in the house of Gentiles named Titus Justus, who worked. He left to Titus Justus, who worshipped a god. His house was next to the synagogue. Crispus, who was the leader of the synagogue, believed in the Lord, together with all his family. And many other people in Corinth heard the message, believed, and were baptized. One night Paul had a vision in which the Lord said to him, "Do not be afraid, but keep on speaking and do not give up, for I am with you. No one will be able to harm you, for many in this city are my people." So Paul stayed there for a year and a half, teaching the people the word of God. When Gallio was made the Roman governor of Achaia, Jews there go together, seized Paul and took him into court. "This man," they said, "is trying to persuade people to worship God in way that is against the law." Paul was about to speak when Gallio said to the Jews, "If this were a matter of some evil crime or wrong that had been committed, it would be reasonable for me to be patient with you Jews. But since it is an argument about words and names and your own law, you yourself must settle it. I will not be the judge of such things." And he drove them out of the court. They all seized Sosthenes, the leader of the synagogue, and beat him in front of the court. But that did not bother Gallio a bit. Paul stayed on with the believers in Corinth for many days, then left them and sailed off with Priscilla and Aquila for Syria. Before sailing from Cenchrea, he had his head shaved because of a vow he had taken. They arrived in Ephesus, where Paul left Priscilla and Aquila. He went into the synagogue and had discussions with the Jews. The people asked him to stay longer, but he would not consent. Instead, he told them as he left, "It is the will of God. I'll come back to you." And so he said from Ephesus. When he arrived to Caesarea, he went to Jerusalem and greeted the church, and then went to Antioch. After spending some time there, he left and went through the region of Galatia and Phrygia, strengthening all the believers. At that time, a Jew named Apollos, who had been born in Alexandria, came to Ephesus. He was an eloquent speaker, and he had a thorough knowledge of the scriptures. He had been instructed in the way of the Lord, and with a great enthusiasm, he proclaimed and taught correctly the fact about Jesus. However, He knew only the baptism of John. He began to speak boldly in the synagogue. When Priscilla and Aquila heard him, they took him home with them and explained to him more correctly the way of God. Apollos then decided to go to Achaia to the believers in Ephesus, helped him by writing to the believers in Achaia, urging them to welcome him. When he arrived, he was a great help to those who through God's grace had become believers. For with his strong arguments, he defeated the Jews in public debates by proving from the scriptures that Jesus is Messiah. Amen.
Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 18. Yesu au Kristo ni Masihi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18, taenda kusoma. Ikawa baada ya mambo hayo, Paul akatoka Athens akafika Korintho, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni Masihi. Walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi tangu sasa, ninakwenda kwa watu wa mataifa. Hali hii ilitokea wakati ule wa enzi ya Paul, lakini hata leo katika kanisa na katika sayari hii dunia tunaoishi, hii hali imekuwa ikiendelea na kujitokeza. Watu leo hawataki kufundishwa kweli ya Kristo, wanataka kupakwa pakwa mafuta, kurembewa rembewa, na huku wakipotea. Paulo alisisitiza sana na kuambia, ukisoma vizuri Biblia utaelewa Wayahudi na Wayunani ni watu ambao walipata taarifa ya kwanza ya kuhusiana na Kristo, njia ya kweli na uzima, lakini waliibeza na kuikataa. Hata leo katika makanisa yetu wako watu wanakataa mafundisho yaliyo ya kweli juu ya Kristo, wakijaribu kufasiri wanavyotaka wao. Na baadhi ya viongozi wa makanisa wamekubali upumbavu huo na kuufuata. Ujinga unajifunza, upumbavu huwezi kufundishika. Kwa hiyo wanafanya hivyo ili kujaza makanisa, wakiogopa kupoteza kondoo. Na kondoo sio mali yao, kama alivyoambiwa Petro, lisha, tunza kondoo zangu. Kama kuna watu ambao tunasubiri hukumu kubwa kama tutakuwa tumekosea kutunza wale kondoo, ni sisi ambao tunaitwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni afadhali usikubali, kama umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu ujue kwamba utadaiwa. Una watu wengi, una watu wachache. Hao watu unawalisha kweli au unawafurahisha ili uonekane kwamba nawe ni mtumishi wa kweli wa Mungu? Nasimama hapa katika mamlaka ya kifalme na kikuhani ya Kristo alionipa, sitaacha kuambia watu kile ambacho Roho ananiambia, kile ambacho Roho ananiongoza, kile ambacho Yesu ananiongoza kusema. Nitasema tu. Nitasema tu. Walipopingana naye na kumtukana, akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi tangu sasa ninakwenda kwa mataifa. Hata nami pale unapoona wale ambao tuliambiwa tuwapelekee kweli na wameikataa, sioni shida kuwafuata mataifa. Na ndio maana leo Mungu analeta watu kutoka katika madhehebu mengine.
Ni kwa sababu ameona si Wakristo mnaoitwa kwetu tumeikataa, wao hawataki kuichezea hii neema. Wameitafuta sana. Wanabarikiwa sana. Mama mmoja tu kufanyia huduma kule, alianza kumfanyia mtumishi hapa Daniel, alikuwa yuko ndani anaoza. Ugonjwa unaotibiwa hujulikani, tena wa imani nyingine, nasema tu bila chenga, Muislamu Asha kule Kidimu alikuwa anaugua, hajui cha kufanya. Madaktari wamepima vipimo vyote, wameona hamna ugonjwa unaoeleweka. Mwisho akaamua kumpa tu dozi ya TB, kifua kikuu, na hiyo dozi ni nzito sana. Mama watu ametoka kujifungua mtoto wake ana mwezi mmoja, ni mifupa tu inayotembea. Mtumishi akaenda pale, alikuwa amekaa kwenye sehemu fulani anapiga, anaongea na jamaa, watu wengine wakina mama wakawa wanasimulia, bwana mtoto wangu anaumwa kule ndani sana. Kijana mtumishi wa Mungu Daniel akasema, mimi naomba nikamwombee huyu atapona. Yule mama akamtazama kuanzia juu mpaka chini, alivyovaa kibrazameni kisharobaro, akaona huyu ataenda kufanya nini, mtumishi gani huyu? Akamdharau, akamhukumu kwa kumwangalia nje. Don't cover the book by, don't judge the book by the cover, si ndio? Usiangalie kitabu cha nje ukakihukumu, si ndio? Au sio? Sio mnavyosema wasomi? Unasemaje? Usitoe jawabu la kitabu kwa kuangalia cover la nje. Lazima uangalie kule ndani kuna nini. Sawa? Watu wengi waliwadharau watu, kumbe ni malaika. Kwa hiyo kijana huyu akasema mimi naomba niende, na hakuchukua hata muda, ni wapi sehemu fulani. Akafika nyumbani kwake, na yule mama kumbe tusijue ni muumini wa kanisa fulani waliookoka. Na huyu akafika akamwona, akafanya maombi kadri Roho Mungu alivyomuongoza. Mtu alikuwa hawezi kutembea pale ndani na miguu imejaa maji, imevimba kule chini kwenye nyayo. Akanyanyuka akaanza kutembea. Piga makofi, ni Yesu amefanya. Yule mama akasema wamekuja wachungaji na mitume na watu mbalimbali, watumishi mbalimbali hapa, hakuna kilichofanyika. Wengine hata kuomba hawakusubutu kuomba. Waliona hii kifaa tunakiombeaje? Waona hii maiti tunaiombeaje? Hii mifupa tunaweza kuiombea? Lakini kijana mtumishi wa Mungu akathubutu kuomba. Akaomba na mtu akanyanyuka. Kesho yake nikamuuliza vipi anaendeleaje, nimesha kumfuatia, sema nimekuja hapa nikwambie twende nao kapaone alipo, sio mbali. Tukaenda na gari, ilikuwa Jumatano. Jumatano. Kesho yake ni Jumatano, baada ya siku moja mbili tukamfuata, tukakuta anaendelea vizuri. Tukiwa pale tunasikia kichanga kinalia kule ndani. Yule mama mtoto na mwezi mmoja kama sikosea au miwili, akasema na mtoto aliyekuwa akaenda kumfuata kule ndani. Mtoto hawezi kunyonyeshwa na mama, ananyonyeshwa kwa maziwa ya chupa. Wewe kwako kama ananyonya unashukuru. Yeye atanyonya wapi? Maziwa yenyewe yamekauka. Yamekauka, hakuna kitu, kifua hamna kitu.
Pia kama una kansa uruhusiwi kunyonyesha.
Umeona? Kwa hiyo kilichofuata pale mtoto akalia, alipolia yule mama akaenda, bibi yake akaenda kumtoa mtoto akamleta pale kwangu. Wakati anamleta, Mungu alinipa neno pale pale, automatically neno likashuka pale pale. Roho wa Mungu akaniambia soma hilo neno. Hey, sasa hilo neno nilipata wapi? Nasema nimesema soma hilo neno, huyu mtoto naye apokee muujiza wake hapa hapa. Yesu atamponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akanipa neno. Wakaleta watoto mbele yake, watu wakawakemea, wakawazuia watoto wadogo. Yesu akasema msiwazuie watoto kwa sababu ufalme wao ni watoto kama hawa, ufalme mbinguni ni wao. Akawabariki. Na mimi nikamwita yule mtoto, nikamwekea mikono, nikamwombea, akachanga. Kakanyamaza kulia. Kumbe kila usiku kalikuwa kanalia. Sijasikia tena taarifa kama anaendelea kulia tena. Yesu amemfungua, akamponya mtoto, akamponya na mama. Mama anashuhudia amepita watumishi hapa hata kuomba wengine hata wasubutu. Huyu kijana akasubutu kuomba, nikamdharau. Hata yule aliyeombewa naye akasema nikaona kaka Brazamini kasharobaro kamevaa vaa hivi kataniombea kweli aka. Si ka boda boda, si ka namna gani? Mtumishi dali ile ya kuangalia hiyo akamwombea na akanyanyuka. Siku ile ya Jumatano tukaenda tukamchukua kwa gari tukampeleka kanisani, tukakaa naye kwenye ibada ya Jumatano. Akasema yani mimi natafuta pa kwenda, kama mtaniombea mimi niko tayari kuombewa kila siku. Mtumishi akawa amempa jina jipya pale kwamba Mariam badala ya kumpa lile la kwake la Asha. Yesu tukakaa naye ibada nzima, yuko anafurahi yule mama kuliko hata wenyeji. Baada ya ibada kuisha tukamrudisha nyumbani kwa usafiri, tukampeleka nyumbani kwake. Hatujamfuatia mpaka sasa hivi, lakini tuna matumaini mazuri. Yesu anatenda. Kama watu walioitwa Kristo kweli wameikataa, Mungu anawageukia nani? Mataifa. Na wanaitafuta kweli sana. Na pengine hatujui kwa nini Mungu aliweza kutubadilisha kuhusu hata mavazi katika ile kanisa.
Mavazi ya utakatifu. Leo kuna watu tunashindana nao, hata kuna shughuli inapitana kule tunashindana na watumishi wa Mungu. Hayo hiyo mavazi imetoka wapi? Hiyo sijui nini, watu watakuwa wajipambe, watu watakuwa wajirembe. Mimi nimepata neno zuri tu kwamba sio kujiremba, kujikarabati, kupingana na alichoomba Mungu. Sio kujiremba. Nikapata neno jipya nasema sio kujiremba, ni kujikarabati. Kukarabati maana yake ni kubadilisha kile ambacho kilikuwa kina asili kukifanya kitu kingine, kwamba unakingana na kile alichofanya Mungu, kwamba alikosea, kwamba wewe hutakiwi uwe na nyusi, hautakiwi na kope, hautakiwi na hivi, unatakiwa utembee mavazi ya aina hii. Mpaka wengine wanaondoa viungo vya uzazi, wanabadilisha wawe wa jinsia nyingine. Yote ile ni kushindana na Mungu, kufanya ukarabati. Na Mungu kweli alituacha hai mpaka leo. Kumbe hata sisi tungekufa wakati ule tusingepata neema ya kuingia mbinguni. Kwa sababu ya nini? Kuna vitu tulidhani ndiko sawa, kumbe hatuko sawa. Hata sasa bado kuna vingine tunatakiwa tuvifuate, vigumu. Mungu atatusaidia, tutafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usidhani ni Paulo tu, hata leo Gombo Maranatha imegeukia mataifa na wanaitaka injili kweli. Na wanaitaka kweli na wanaipokea. Si unaona hawa wamekuja, wamejibana, wamekuja, wamefika hapa. Haijalishi kuna matofani, kuna vikwazo vya hapa na pale. Hivyo vyote ni shetani anajaribu kutaka kuwakatisha tamaa, lakini watavuka. Tutafika, tuna wale ambao Mungu amechagua tufike nao. Na silaha ambayo shetani ameileta duniani ni fitina, maneno ya uongo, kufitinisha watu, kuwagombanisha watu, waanze kuchukiana, visababu vya kijinga sana. Niko usiku kule jana usiku napigiwa simu, yule baba alikuja na gari kwenye mkesha Ijumaa, amelazwa hospitali wapi? Hospitali kubwa Muhimbili. Mapafu yamejaa tena maji. Mama yake, mke wake ananipigia simu anasema sasa hivi amemweka kwenye chumba cha ICU ndogo. Nikasema mimi naomba, ilikuwa Ijumaa aje kwenye mkesha wakapoteza ratiba, akasema sikujua kama Ijumaa mna mikesha. Nikamwambia kila usiku wa Ijumaa Mungu anapotupa uhai tunamkesha Ijumaa Dar es Salaam. Kila Ijumaa, maadamu inaitwa Ijumaa usiku, labda Mungu mwenyewe abadilishe ratiba, lakini Bwana akibadilisha ratiba ndio tuweze, lakini tunamkesha hapa. Nikwambie kuna siku nilifiwa na baba, mama yangu, kuna siku nilifiwa na mdogo wangu, na bado mkesha ulifanyika. Na nilikuwa kwenye mkesha. Watu kwenye msiba, mimi niko kwenye mkesha. Wanashangaa wewe chizi. Sio tu kwenye mkesha, nikaenda pia kwenye radio kwa kipindi kufanya. Wewe unaenda kufanya mkesha, ibada kwenye kipindi, alafu mamako amekufa kule. Sasa kama amelala yeye, maliza muda wake, mimi naendelea na kazi ya Kristo. Waache wafu wazike wafu wao. Yaani mimi katika Kristo utafuta vitu vingine, unibadilishi. Sina mpango wa kubadilika kwenda kwenye njia nyingine kwa ajili ya Kristo. Tafanya mpaka mwisho. Nimekuta kakaangu pale anasema amestaafu, unastaafu kwenye kazi ya Yesu kuna kustaafu. Sina kustaafu, sina kujiuzuru, tafanya kazi ya Kristo mpaka mwisho. Yaani mpaka mwisho. Yaani kila mtu anasema kutamka Bwana asifiwe. Kwa hiyo sitaondoka kinyonge, nitaondoka na nguvu zangu kama alivyoondoka Moses, Musa. Sio kama Petro anavutwa huko anapelekwa huko. Mimi siko hivyo, mimi nitaondoka na nguvu zangu. Na muamini Yesu Kristo. Taihubiri injili mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona pale nitakwenda kwa watu wa mataifa. Aya 7. Akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi. Na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Wakorintho wakabatizwa. Hey! Mama hapa Dr. Anna amemwombea mtu kwa njia ya simu kutoka akiwa wapi? Yeye yuko Mbezi, sijui yuko si Kibamba, anamwombea mtu yuko Tabata kwa simu. Yeye alikuwa Kimara, sijui kwenye anafanya maendeleo kufanya mambo yake ya TRA kule ofisi. Anapigiwa simu kule, anamwombea mtu kwa simu, simu ikakatika, simu salio likakata. Lakini kumbe huko mtu anasikia anaanguka na anapiga kelele. Ijumaa amekuja kwenye mkesha hapa kutoka Tabata, akasema anakuja, ametuonyesha picha. Mwanamke akatuonyesha picha, uangalie mara mbili. Vitu vilivyotoka kwenye sehemu zake za siri, tumboni. Damu imetoka si ya kawaida, mapande ya madudu yakatoka kama kiumbe ambacho si cha kawaida. Akajipiga picha akatuonyesha. Alituonyesha. Maombi kwa njia ya simu tu, through the phone, wala hajakutana naye. Kwa nini mama akamwambia mimi na Jumapili ijayo, sio asema wiki hii nakuja nibatizwe tena upya.
Amen.
Jana kwenye mkesha tumekesha naye hapa mpaka asubuhi na amechangamka kweli. Leo amekuja tena kanisani, anasali kule. Alilala kwa mama yake huku Kidimu. Amekuja kanisani Gombo Dar es Salaam ya Kibaha alfajiri, hawa hapa na mdogo wake. Wamesali na sisi. Wameabudu pamoja na sisi. Na akashuhudia kwamba tangu ameombewa hali yake ya kimwili imebadilika. Ratiba zake zilikuwa zinaenda vibaya zimekaa vizuri. Hajaolewa, hana mtoto, lakini sasa ana matumaini ya kupata mtoto, ana matumaini ya kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka Tabata, hawa wengine wanatoka si huko Kibaha, watu wanatoka kule Kivule, wanamfuata Yesu Kristo. Watakuja from even over the sea, nje ya nchi watakuja. Ndio hii imebadilika. Watakuja hapa Masingasinga, watakuja hapa Waarabu, watakuja hapa Wahindi, Machina, Makorea, watakuja. Alafu wale wanasema lile kanisa lishakuwa la mpinga Kristo, wanakuja wale watu wa dini mataifa mengine. Wewe baki hivyo hivyo. Safina alipokuwa inajengwa na Nuhu, hata mke wake na watoto walikuwa wanamuona fazo umechemka wewe. Hiyo bahari itatokea wapi? Sisi hatuna bahari huku. Kwanza hiyo kitu gani unatengeneza hapo? Imetengenezwa imekamilika jamani, ingieni humu. Wakwe zangu ingieni na mashemeji ingieni, hawataki. Kwa nguvu ndo wakaingia watu 8, si watu 7 na yeye na mke wake wakaingia kule. Inakuja gharika, wanatafuta si mimi najua kuogelea na ogelea, wakaogelea mpaka wakachoka. Panda kwenye miti mirefu ikazama, magorofa yakazama, kila kitu kazama, wote. Waliojitahidi kufika pale kwenye mlango, no tufungulie, too late, Alista tufungulie. Mimi siwezi kufungua, fungua nazo Bwana. Wakati ukifika sitaweza kukusaidia. Na ndivyo watu walionyeshwa kwenye ndoto kule Kidimu kwamba tunaonyeshwa kwamba kuna msafara uko na Yesu unaenda, tukakuomba Alista tuunganishe kwa Kristo. Akamwambia mimi mwenyewe nimepata nafasi ya dhahabu, sijui naingiaje na kupelekaje. Mimi mwenyewe nashangaa nimepita. Tusaidie. Nikamwambia miaka ongeeni naye Kristo akiwasikia. Si huyu hapo mbele yenu. Mimi mwenyewe nimepita kwa neema. Alafu nikuunganishe. Huko hakuna ni kubebana kirafiki, hakuna. Yaani wakati wa unyakuo ukifika haina. Si ndio? Anambia, unajua pati ataniambia pati, unajua mkoani tulipokuwa mimi na shauri yako, jipange. Mimi bwana si nilisoma na mke wako, mimi si nilikaa mtaa mmoja. Ya iko hiyo. Unajua mimi mtumishi nilikuwa nakubebega na pikipiki yangu, na ulinibeba kwa pikipiki yako eh. Hata Yesu alibebwa na yule punda, tuone kama yule punda alingana naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wewe binafsi. Hivi utamwambia yule mama ambaye alikuwa mzunguko wake wa siku za kike ulikuwa ueleweki, leo amefunguliwa kwa simu, alafu mwambie Yesu hapa hayupo. Atakwambia wewe Yesu yupo unamtaka. Amekwambia nitajitahidi kuja kile inapowezekana. Utamwambiaje yule ambaye mtumishi alimwombea alikuwa hawezi kutembea pale na TB yake? Sio TB, TB ya kishetani. Kapona. Anakuambia mimi nataka maombi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kabadilika. Ndugu yetu Yusufu kule alikwambia mimi nikipona nitaihubiri injili kuliko maelezo, nitawaambia tunaweza kuongea vizuri, na anajua kuongea yule sangwini anajua kuongea kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka nimwambie tena ameshaanza kuhubiri na ule upofu alionao. Mimi sio kipofu, mimi naona. Mimi sio kipofu, ameshaanza kushuhudia na watu wanakuja. Kuna yule mama amekuja mara ya pili hapa, si leo ameshinda. Yule kuja nafikiri na huko huko. Si ndio yule mama? Yule mama si mrangi yule, si kutoka Singida. Amekuja Jumaa. Jumaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa nizungumze kitu kimoja kama mfano, lakini sio mzuri, unaweza kukera. Wakati tunaanza hii huduma hapa, Mungu alisema na hivi vinavyozungumza, akasema kuna watu naona wako mko huku sana mnasali hapa lakini baadaye mtakuja mtatafuta pa kukaa, mtapapata. Kwa sababu watakuwa wameondoka, alafu watakaporudi watakuta nafasi zile zao zimekuwa covered na watu wengine. Huwezi kumwambia hapa alikuwa anakaga fulani mtoka. Haiwezekani. Kwanza unaanzia wapi? Sababu unakuta hapo kuna mtu ile kitu alikuwa anakaa ndo anakaa na hapo. Ambaye nyanyuka hapa kuna mtu alikuwa anakaga zamani. Nitakuwa hata sina akili. Kwanza hawezi kukaa hapo, akikaa atapigwa na nguvu za Mungu zilizokaa hapo. Nilikuaga nakaga, nilikuaga hicho Kiswahili cha nani cha Iringa iko cha wanaitoka kina kabila gani wale? Wanyalukolo. Nilikuaga.
Nilikuagaga. Past tense, kilichopita na wakati. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi, yani imepakana ile sinagogi. Sinagogi watu ambao hawamtaki Yesu. Na Krispo mkuu wa sinagogi, umeona? Mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorintho wengi waliposikia walimwamini wakabatizwa. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope bali nena wala usinyamaze. Ni kama hivi leo Yesu ananiambia Alista, usiogope wala usinyamaze. Shout, piga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo itakavyokuwa. Nimeenda kwenye mikutano mingi ya kiroho Tanzania. Kama nitasema vibaya Mungu anisamee. Muda mwingi ni nyimbo, sifa, kutambulishana majina, neno la Mungu dakika 2. Ukipata nafasi soma hiyo nani Mithali, soma hiyo nani hiyo Matendo ya Mitume 19 utaona pale. Yaani wale watu ambao waamini Yesu walipiga kelele kwa masaa mawili kumtetea Mungu wao Atem. Sisi dakika 2 imemaliza. Leo Jumapili mchungaji tuna vikao. Kuna send off, kuna harusi, kuna vikoba. Leo kuna game, chama letu linacheza leo. Leo tunaenda kukesha usiku, pastor, askofu, tunakesha kwa sababu yani chama letu linacheza. Leo tuna tamthilia tunaifuatilia ile. Tumeshalipia kingamuzi. Tuna tamthilia bomba kweli inaendelea kule. Kwa hiyo kwenye mkesha hatutaweza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa bahati mbaya mimi nayeongea ndo kama kichaa kwa sababu huko unakopita huko mimi nilimaliza. Yesu aliniokoa akanitoa huko. Mimi sio kwa naangalia sinema za watu, mimi mwenyewe najua kuandaa sinema mwanzo mwisho. Kuandaa script, kucheza, kufundisha, kuigiza. Nimecheza Tanzania, nimecheza kimataifa, na ningekuwa nataka hizo hela zao sasa hivi ningekuwa natisha hata pengine niko huko Marekani, Hollywood. Lakini Yesu akaniambia huko hakuna chochote, huko utapata maarufu hapa duniani, ukifa jehanamu. Nikasema hakuna maana. Sasa mpaka amenifuata watu wananiambia Alista, tutengeneze injili za, tutengeneze nani movie za Kikristo za kuokoa watu. Yaani sijamwambia hata mke wangu pale nyumbani nina bonge la buku. Nimeandaa hizo filamu za kutoka kwenye Biblia. Lakini Yesu ananiambia don't do this. Kuchora, nilikuwa nachora vizuri tu. Naangalia watoto wangu wanavyochora pia naangalia, kawafundisha nani hawa? Lakini sisi kwenye familia yetu karibu wote ni wachoraji. Mpira walicheza. Mimi nilicheza lakini nikasema mpira unaenda kishirikina namna hii. Hiyo si nyoa nini watu wacheza mpira tuna vitu vya kawaida. Yaani kule kwenye mpira hii duniani hawamwangaliagi kocha, vile vinaitwa kamati ya ufundi, benchi la ufundi, chunga sana. Wewe unakaa unashabikia mpira, kwa hiyo wakati mwingine pale uwanjani unaona watu wa mpira kumbe hana nguo hata mmoja. Alafu ule mpira unaokimbizwa pale mpaka kesho nitasema mpaka naondoka hii duniani, sio mpira, ni kichwa cha mwanadamu kile kilichokatwa. Kwa sababu mpira wa kwanza ulikuwa ni kichwa cha mwanadamu uliokatwa kule China walipomkata Japani aliyekuwa mkoloni wao akionea, na mpaka kesho walianza kucheza mpira watu 100 wakapunguza mpaka baki unayosema wanaocheza sasa hivi. Na ndio maana lazima watoe sadaka ya damu. Mtu kule eti, mpira unacheza Morogoro, Simba na Yanga, mtu anafia kidimu. Bao kafungwa mwingine, nikamuuliza baba yenu ana kadi ya Simba? Hana. Klabu ya Simba yenyewe iko wapi? Hata hajui. Alafu amekufa kwa sababu ni kafungwa bao. Kumbe nyota yake imependezwa kule, imechukuliwa. Mpira kabla hujachezwa leo, jana kama nilivyosema usiku ndio umechezwa. Siku moja kabla, alafu matokeo yanakuwa na majibu yao. Ndio maana wakati mwingine ukiona imekataa, hawa hamjawahi kusikia siku moja sijui ni Simba sijui Yanga wakagoma kuingia uwanjani. Washaona washafungwa waende kufanya nini? Wanagoma hapo tena sababu ambazo huzielewi kwamba tukiingia tunapigwa bao. Hakuna jinsi ya kuingia. Ukiona wameingia siku hiyo wamepigwa upofu, wameingia tu kiburi. Lakini matokeo walishajua tangu jana. Ushabiki wa mpira, movie. Sasa katika picha kile tuangalie kuna roho imefanya kazi na tenda kazi. Nisikae hapo, tutoke kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kukushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Sikiliza, Yesu anasema, sio mimi. Anakuambia Alista, Kuhani wa Bwana, nina watu wengi katika mji huu, nina watu wengi katika nchi hii ambao watakutetea na kukupigania. So when you preach it, never fear, never worry, because your Lord is with you wherever you are. Popote utakapokuwa yuko na wewe. Kisha uulizwa, hivi wewe uogope au unazungumza? Yaani kuna wakati fulani nimekaa hata kabla hizi sasa hivi, hizi clips sasa hivi, zile zamani, huwa nakaa nimekaa sasa naweza kuangalia huyu Frank ibidi zingine apunguze, sasa kuna maneno ulikuwa unazungumza pale sikuamini ulikuwa na ujasiri gani. Yaani hata mimi mwenyewe nikikaa nikiangalia hivi najiuliza hivi yule alikuwa anaongea ni mimi ni nani? Kwa sababu ile ilikuwa Segerea hivi unaiona. Yaani jela au unapotea au unakufa. Lakini huyo ujasiri, kwa sababu ukishajazwa nguvu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, you will never fear anything under the sun. Hutaogopa chochote. Petro na Paulo kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu walikuwa waoga. Ndio maana nasema mkisha kupokea nguvu kutoka juu, nguvu ya Roho Mtakatifu, utafundisha, utahubiri kwa ujasiri, hata kama umewekewa bastola hapa shingoni au panga unaong'aa mkali. Unamtaka Yesu ama tukuchinje? Yesu ndio njia ya kweli na uzima, na hata wewe na upanga wako usipookoka uponi. 50 wakatumwa kwa Elia na mfalme. Bwana anakuhitaji, wafalme anakuita kule, moto ushuke juu walambe 50, piga tribu kama 2 3, wakafa wote. Rudisheni majivu kwa baba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jina la Yesu Kristo, if you know this name, kama unalijua ile jina kulitumia kisawasawa, sio kama watoto wa kuhani mkuu Sekawa wakaenda kukemea pepo, ninakuapisha kwa jina la huyu Yesu anayehubiriwa na Paulo. Mapepo akasema Paulo tunamfahamu, Yesu tunamfahamu, nyinyi ni wakina nani? Wakarauliwa wakatoka uchi. Watoto wa kuhani kama hivyo, watoto wangu tunakemea mapepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa baba yetu Alisa, subutu yake. Kama kinaita na leta hawajakaa vizuri, mapepo leo hayarue. Lakini hata wewe unayesali katika hilo kanisa, kama hujakaa vizuri na Yesu na kukemea pepo kwa jina la Mungu anayemwabudu kuhani Alisa, pepo toka. Pepo litakuangalia, unasemaje wewe? Sio kututia aibu. Inararua nguo zako na wewe unavurugwa vurugwa. Kusali katika kanisa ambalo lina nguvu ya Mungu vizuri na mtumishi alikaa vizuri, kama hujakaa vizuri na huyo Mungu, usithubutu kujaribu kusemea jina la Yesu. Hii inatokea mpaka leo. Unaniuliza inawezekana? Siku moja tulikuwa tunafanya ibada mahali tena hii Kibamba. Mama mmoja akasema, nakemea pepo, niachie mimi nikemee mwanamke. Nikamwambia mama, mimi naona huyo pepo atakushambulia. Ah, mimi naweza. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Akaenda. Yule mama alipigwa na kiti, pa cha kichwa, sawa sawa barabara. Kama nilikwambia. Akaja pepo shinda, hii ni pepo kiburi. Mimi nikamsema pepo kiburi. Mimi nikamwangalia mwenye pepo, nikamwambia kwa jina la Yesu chini. Sijamgusa. Sio mnakamata kama mnachinja ng'ombe wa Nimeenda juzi kwenye mkutano na ndugu yangu hapa kwenye mkutano, nimeenda kule, yaani mtu anaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Mcho nikuoneshe mfano, njoo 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 dali nikuoneshe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mama Etani kaa nyuma yake nikuoneshe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tu samani wake. Lakini wewe sio una pepo, mfano njoo. Sogea wewe ujiandae, wewe bouncer. Mama kaa nyuma yake. Kaa nyuma yake. Kaa nyuma yake mshike. Hii. Pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka. Hii. Mpaka nauma meno, mchungaji huyu. Sishiko itavunjika ndugu yangu.
Mbona imeuma kabisa.
Umemsikia hapa imeuma. Mimi nifanye tu mjao. Yaani mtoto watu mtoto kitu kidogo kidogo kimekandamizwa. Pepo toka. Wameshika watu zaidi ya wanne. Hata kama una pepo unajua mimi ningekwambia natoka mwanzo mtaniua. Siniue hapa. Jamaa anasukuma aende akakata mtama. Pu. Binti watu akaenda chali.
Wengine wanapiga mabani.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nini hiyo? Kwa nini mtu aanguke ndio ajulikane na mapepo au ndio afunguliwe?
Yaani mchungaji
Hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamuinukia Paulo kwa nia moja, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu wakisema, mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Na Paulo alipotaka kufunua kinywa chake, Galio akawaambia Wayahudi, kama lingekuwa jambo la dhuluma Au la hila mbaya, enyi Wayahudi, ingekuwa haki mimi kuchukuliana nanyi. Bali ikiwa ni hoja juu ya maneno na majina ya sheria yenu, liangalie ninyi wenyewe, maana mimi sitaki kuwa mwamuzi wa mambo hayo. Sikiliza, kuna mahali unafikia kiwa ni mtumishi wa kweli wa Kristo, si unanielewa? Ukifikia vizuri, hata serikali yako inakutetea, hata taifa lako linakutetea, hata dunia inakutetea. Tunaona hapa kiongozi wa dola anamtetea Paulo. Daniel alitetewa na mfalme Nebukadneza, akasema hakuna Mungu mwingine chini ya jua atakayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu wa Daniel. Kuna mahali ukikaa vizuri, Mungu anajitetea mwenyewe. So siwezi kuacha kumhubiri Kristo katika kweli aliyoniambia, eti kwa sababu kutaka kuwafurahisha watu fulani, kikundi tu cha watu fulani wachache wachovu, wasiotaka kuomba, wasiotaka kutafuta neno la Mungu vizuri, wasiotaka kusoma neno la Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeenda kumtembelea wiki kwao kule wiki iliyopita kwao, hakutegemea siku tunakuja, swali aliambiwa, akamwambia mwambie tu tunakuja huko. Tumeenda pale kwa mkuu wa serikali ya kule mtaa, mtendaji kata sijui, kanipokea, hanijui simjui. Tunaongea nje, baadaye akaniambia ingie tu tukae ofisini tukakae. Nikapitishwa katikati, wengine wanasukumwa huko, mimi naingizwa ndani. Nikakaa tukaanza kupiga story kama tunafanya miaka kadhaa iliyopita. Alafu namaliza kuzungumza kilichonipeleka, ananiambia huyu akija msimzuie, mpeni nafasi, mpeni kibali hata kama mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa kibali na dola sababu uko mwaminifu kwao, sababu unatembea katika misingi ya haki inayompendeza Mungu. So kikubwa ni kujiaminisha na kumwamini huyu aliyekuwa ndani yako ni nani. We have got the name above all the name and that is Jesus Christ. Tuna jina kuu linalopita majina yote, nalo Yesu Kristo. Lina nguvu na uwezo wa ajabu sana. Yuko wapi Daniel wa leo? Yuko wapi Meshaki na Abednego wa leo? Yuko wapi Paulo wa leo? Unaweza kuwa wewe, unaweza kuwa mimi, nikisoma kwenye nafasi yangu vizuri. Yule ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, wachawi wakakusanya vitabu vyao vikapata 50,000, wakaenda wakavichoma moto wenyewe. Ifike mahali walete tunguli zao. Ifike mahali watu wasio wanakwenda Bagamoyo mlingotini kutafuta uchawi ili wapate madaraka kwenye nchi. Ifike mahali inawezekana kwamba okay, tuende tukaombee Gombo ili tupate nafasi ya urais ama nafasi ya wenyekiti ama mkuu wa mkoa au wilaya au mbunge au diwani. Sio naenda kwa kina Toboa Toboa kule alikuwa kwenda mtumishi nani Dani nani anafahamu Patrick wapi kule Sumbawanga unaitwa kwa nani kule? Na Manyele kwa mzee Mkwetu, unaenda kutafuta nini huko? Amejenga kama kijiji hospitali, watu wanaenda kupigwa chale mpaka za kupiga. Kuna mama yuko anaongea na sisi ni wapi jana, anasema mchungaji hapo unapoona yani wameshamaliza kila eneo la mlango limemalizwa chale. Juzi juzi anaongea na mtu sisi ni nani, sikumbuki ni nani. Anasema mwili wote huu umepigwa chale mpaka zimeisha, mpaka kuchinja chale.
Yule yule aliyeombewa kwa simu.
Anasema mwili wote una chale. Alafu Mkristo anatafuta sio mtoto tu kuolewa. Watu wanafanya mazoezi wanaacha, na ni mrembo, ni mzuri tu. Lakini watu wanaangalia wanaona kuna kitu kingine hapo. Kumbe ajua ameolewa na jini. Jini linazuia wanaume wakija wanakimbizwa. Bwana sisi ukifunguliwa utawekwa huru.
Tulikaa na wachache wale wagalagaza pale, tukawaambia hebu na nyinyi mwende mkaombe kwa hilo jina muone. Kuna mmoja Ijumaa hapa alishuhudia, si ndio eh? Alipoomba kwa hilo jina kwa habari ya ulinzi, ulipewa nini? Karibu useme mwenyewe. Karibu sana.
Nilipewa neno la Mungu Luka 4 mstari wa 10 na mstari wa 10 kwamba nitaagiziwa malaika wanilinde.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo aliomba, naomba Bwana, naomba ulinzi wako. Akaletewa maono, andiko kabisa, neno linasema Luka 4 mstari wa 10, akasoma, nitakuagizia malaika watakulinda.
Na jana nilikuwa
Karibu. Twende. So, Mathayo ngapi?
mstari sijui 4:6.
4:6. Hiyo. Asante, inatia moyo eh? Inaleta wivu pia kwa wengine. Hilo hilo tena.
Sasa sijajua kwa nini bado naambiwa niko hapo hapo.
Somea hapa. Soma hii hapa.
Nishaiona.
Okay. Cheki anavyojua kufungua Biblia. Asante.
Mathayo 4:6 akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Haleluya. Ewa. Inapendeza sana. Amen. Hilo ndo gombo, yani neno kwa neno. Yaani huyu ndo Yesu jamani, eh? Nashinda hata cha kuongea. Asante sana. Asante sana. Mwanafunzi mzuri. Amen. Lakini pia na mimi pia nikawa nimepewa ujumbe na mtu kutoka Tabata huko, akaelezea kwamba hajawahi kuolewa, hajawahi kuzaa, anaumwa sana na tumbo, lakini amewahi kuishi na wanaume wawili. Maumivu ambayo hayasemekani, mateso ambayo hayasemekani. Kwa hiyo na mimi nikamwambia some Yohana 14, 15, 16. Alafu alipomaliza nikamwelezea kwa habari ya hilo jina, nikamwombea kwa hilo jina, yakatoka hayo yaliotoka, kiasi kwamba yeye mwenyewe akayapiga picha manyama ambayo ni kama dudu fulani, jitu fulani. Na jinsi alivyofunguka ilibidi yeye mwenyewe Ijumaa aje hapa, na hata leo tulikuwa nayo. Hilo jina ndilo lilomfungua. Amen. Akasema kwa vile nilikuja kwa ajili ya hii ili nirudi, lakini kiukweli naenda kujiandaa ili nije Ijumaa ili niweze kubatizwa kabisa. Nimejisalimisha. Amen. Kwa jina hilo lilimfungua kama vile anavyosema kwenye Matendo 3. Akasema huyu mtu lile jina ndo limemtia nguvu, likamuinua kiwete na akarukaruka. Kumbuka kwamba kiwete tangu kuzaliwa tumboni miaka 40, lazima ile miguu pia ilikuwa imeshakauka kama kuni. Ilimpa nguvu na likamuinua. Zaburi ya 20 anasema hilo jina likuinue, likutoe chini, likupeleke mahali pa juu, kwa sababu yeye mwenyewe pia aliinuliwa kwa hilo jina. Yesu Kristo ameketi mahali pa juu kwa sababu ya lile jina ambalo linamuinua. Kwa hiyo jina linafanya uinuliwe sana. Litaje kadiri unavyoweza. Amen. Haleluya. Kama wale watu kuhani amesema hapa kwamba fikiria wale watu wa Artemi walipiga makelele masaa mawili. Artemi Mungu mkuu, Artemi Mungu mkuu, Artemi Mungu mkuu, Artemi, masaa mawili. Jinaenda akajaribu ufanye Yesu Kristo Mungu mkuu, Yesu Kristo Mungu mkuu, angalau hata nusu saa, na kuhakikishia katika jina la Yesu uone mabadiliko yatakayotokea. Kuna siku moja kuhani aliwahi kutuambia hivyo, tulikuwa kama familia, tulikuwa na dada moja ambaye alikuwa tunakaa naye. Wakati anasema tuseme tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haikupita dakika 5 yule mtu akaruka mapepo, akaanza kukimbia na palamia dirisha, akataka kuruka ile kamata kamata, omba, vunja vunja, anarudi kwa mzima. Akasema he, kumbe mimi sikuwepo jamani, ulikuwa wapi? Akasema mimi nijiona niko shimoni, madudu, kuna giza nene, alafu kuna majitu yanakuja na hasira yakana nirudisha, alafu mimi nikana naona mwanga na kiwa nakimbilia kwenye ule mwanga ili nitoke. Unaona ile jina la Yesu linakuokoa. Ndio maana Matendo 2:17 nasema na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Huwezi jua kwamba uko hapa kwa sababu katika ulimwengu wa roho wako uko wapi, lakini ukiliitia hilo jina hakika litakuinua, litakutoa. Amen. Kwa hiyo hapa akasema mimi nathibitisha kabisa Yesu ndiye Kristo. Hiyo Yesu ndiye Kristo, sio neno dogo. Haleluya. Yaani wewe unaweza ukawa usiwe na neno la kuongea, hujui uombe nini, lakini zidisha kulitamka, lirudie kadri unavyolirudia, hakutakaa sawa, kwa sababu hilo jina lenyewe linajitukuza lenyewe. Haleluya. Hilo jina lenyewe linawaka moto lenyewe. Kasome Isaya 30. Amen. Kasome Isaya 30:27 na 28. Anasema linakuwa ni moto, ulimi wenyewe ni moto, ni moto. Kwa hiyo ukisema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usiwe na cha kusema, huna cha kusema, si ndio? Unaweza kusema kwamba umekaukiwa, hujui cha kuongea. Fanya hivyo na kuhakikisha katika jina la Yesu uone kitakachotokea. Haleluya. Nikaribishe kama kuna mtu ana neno, lakini nashukuru sana kwa ajili ya Mama Ibu. Karibu. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Joseph Emmanuel Mang'ombe. Tangu nikiwa mtoto nilikuwa mtu wa tofauti mimi. Kuna siku moja Babangu alienda kwenye sherehe na mamangu, aliniacha kama mtoto mchanga sana. Ndo nilianza juzi juzi tu ndo nimeanza kujigundua hapa kwamba mimi kumbe nipo tofauti na watu wengine. Kwa mfano mimi hata kama nikikaa na mtu, hata mwanamke ambaye labda ajielewi elewi, ana uwezo labda wa kunikimbia. Ana uwezo wa kunikimbia. Kipindi nikiwa mtoto, babangu na mamangu walienda kwenye sherehe wakaniacha. Ndugu zangu, kaka zangu wakawa wanachunga. Kipindi hicho nyumba sisi zilikuwa za nyasi kwetu. Kakaangu wa kumfuata mimi mdogo, sisi tupo kama saba kwetu. Kakaangu wa kumfuata akaichoma ile nyumba. Mi bado nikiwa katoto kadogo, akaichoma ile nyumba ikaungua. Baada ya kuungua ile nyumba, iliungua ile nyumba, walikuja kujifahamu ile nyumba inataka kumalizikia malizia kwamba hapa kulikuwa na mtoto. Ndo jinsi sasa wananiita Nado, Nado yuko wapi? Nani Nado amembeba? Kumbe nipo ndani ya moto. Moto unaungua lakini hukunibabua. Moto walikuja kunichukua pale, wakaanza kupika yule, moto moto moto. Walipokuja kunichukua sijaungua, lakini moto ikawa nimetoka kama kwenye moto. Lakini nimekuja hapo tena nikaanza kukutana sasa mambo ya duniani haya. Mambo ya kila ajali mimi. Yaani kila ajali nimekutana nayo. Niseme tu kweli. Kila aina ya ajali nimekutana nayo mimi.
Nikawa nasema kwamba sijajua, nimepata pia mfululizo wa watu wengi pale ofisini, wajane ambao waume zao wamekufa. Kuna namna ambayo wanaume wengi wanakatika sana kuanzia mwaka jana na mwaka huu, yaani wengi sana. Yule anasema kwamba alivyoambiwa kwamba amekufa akajikuta kwenye ndoto mle amelia sana, na alivyoshituka akaingia na yeye kuomba sana, ila yeye aliomba mpaka akapewa neno Zaburi 118:17, 118 kwamba sitakufa nitaishi. Kwa hiyo akaamini kwamba yule mtu akawa mzima, na kweli asubuhi yake yule kaka mtu alikuwa ameenda shambani na akawa ameenda na mifugo pia. Akiwepo kule anasema akiwa na inama inama hivi haelewi, amejisahau. Yaani hapa na hapo gari lipo tembo watatu. Na wale tembo wakawa wanamwangalia sasa ndo wanamuendea wamshambulie. Lakini kilichotokea wale ng'ombe wake kulikuwapo wadogo na mkubwa wao. Yule mkubwa akawa kama amepiga chafya. Pia alipopiga chafya wale wadogo wakaja mbele yake, wakawa kama vile wamemkinga yule kijana. Alafu wale tembo wote ghafla wakaondoka. Kwa hiyo alipona kwa namna hiyo. Alipona kwa namna hiyo, lakini baada ya huyu kuwa amemlilia sana Mungu, akaomba sana rehema na kuomba kuvunja roho ya mauti, na Mungu akasema hatakufa, na kweli kwamba akawa amenusurika. Na wao wanasema kwamba uliomba sana, lakini tunaweza tukaungana pamoja kwa ajili ya wale ambao wameandikiwa kufa. Mithali 24:11, uwaopoe walioandikiwa kufa wasiuawe. Kwa nini hili jambo limeendelea kutukia? Kwa sababu Mungu anatuamini Gombo, tunalo neno na kwamba maombi yetu Mungu anajibu. Yamkini sio ndugu yako, lakini yamkini pia huenda ikawa ni ndugu yako, lakini kuna watu tayari wameshaandikiwa kufa. Nimesikitika sana, hata juzi kuna mtu alilia kweli pale ofisini. Mithali 24:11, tuiendee hiyo, tutume ili neno kwa wale ambao wameandikiwa kufa. Hatujui, lakini ukweli kwamba mauti iko imetanda sana. Nakumbuka kwamba huu ni msimu mwingine. Uwaokoe wanaochukuliwa ili wauawe, nao walio tayari kuchinjwa uwaopoe. Lakini pia Yeremia 22:3. Yeremia 22:3. Nimesema kuna wanaume wengi sana wameandikiwa kufa. Kumbuka kwamba wanaume ndio wafalme. Amen. Na Mungu ndio aliyemweka kwenye bustani alime aitunze. Na shetani anaogopa na hataki kuwa chini ya huyu mfalme. Kwa hiyo hata wakati Musa anazaliwa waliandikiwa wanaume wote wafe, wanaozaliwa wa kiume waachwe wa kike. Hata